Tano ndio tunakwenda kwenye uchaguzi, Na tunatafuta mgombea, ndio hapo alipoingia Lipumba asubuhi, tumemwacha na mwenzetu usiku, asubuhi kakubali. Napenda kusema hili lakini sitaki watazamaji wakasema labda nataka kulisema, labda nataka kujikweza. Hapana, kulikuwa na mwenzangu ndio alikuwa yeye amjulishe Lipumba kwenye mkutano mkuu wa CUF pale Starlight. Siku zile walikuwa wakifanya mikutano yao usiku, usiku wa manane kwenda, kwa sababu hali ya fedha ilikuwa ngumu. Wajumbe wanakuja mchana, usiku wanafanya mkutano wa siku moja, asubuhi kila mtu anarudi makwao. Kwa kuwa mimi sikuwa mwanachama na sikuwa mjumbe wa mkutano ule, mwenzangu siku ile alikuwa ana kikohozi, akasema, Mohamed, mimi leo siwezi kuzungumza, zungumza wewe ndio umjulishe profesa kwa Maalim mwenyekiti na kwa wajumbe.
Wajumbe.
Ilikuwa kama dakika 5 tu, nikaenda pale nikasalamu, nikamwambia namsikia Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ndio huyo tumemleta, ndio tumemchagua sisi, atakuwa mgombea wetu huku bara. Sasa tukawa tumeunganisha watu wawili hawa, na wote walikuwa watu ambao walipendeka sana. Lipumba alipendeka sana huku na Maalim kama kawaida yake kule ndio nyumbani kwake, alikuwa na nguvu. Tukaanza sasa kazi ya pamoja, tuna viongozi wawili wote wazito, na nakumbuka mkutano tulifanya, katika mkutano naikumbuka mimi tulifanya mkubwa ulikuwa miwili, mmoja alikuwa Tanga wakati wa kampeni zile, ambao kwa kweli wanasema haijapata kutokea. Na mwingine ilikuwa Zanzibar, Kibanda Maiti anafunga kampeni Maalim, lakini kabla Maalim hajapanda akapanda Lipumba. Nakumbuka ile maneno, najua nilikuwa niko Dar na mpaka leo Dar zipo, na siku zote kama nikisikia kipindi kama hiki natalii nakuja. Lipumba aliposimama pale kuzungumza na Wazanzibari, yeye akalenga mwisho, anafunga hotuba yake kwa amiri jeshi mkuu wakati ule Rais Ali Hassan Mwinyi, akamwambia Rais Ali Hassan Mwinyi, wewe ndio amiri jeshi mkuu. Zanzibar hali ilikuwa ngumu sana. Unajua uchaguzi umefika Zanzibar, hali inatisha. Akasema tunataka uchaguzi huu upite bila mtu kufa, damu kumwagika, kwa sababu mzee Mwinyi, ikiwa atakufa mtu damu yake itakuwa juu ya kichwa chako. Maneno mazito na makali. Naamini ile ni ile nguvu ya ujana ule. Naamini leo Profesa Kamanda Panda anaweza kusema maneno haya katika njia ambayo kidogo imelainika. Na alipopanda Maalim sasa, mimi nimetizama, kuna mwalimu alinifundisha akasema, Mohamed, ili uwe mwanasayansi msomi, mwanasayansi, mwanafunzi wa sayansi mzuri, profesa mzuri siasa, ujifunze kutabiri, utizame jambo afu wewe mwenyewe utabiri, useme hii itakuwaje kesho. Huyu mwalimu wangu namkumbuka sana, nikimpenda sana, anaitwa Katabaro Miti. Tukutana naye baadaye, alikuwa anasoma, aliondoka chuo kikuu akawa anasomesha Afrika Kusini. Kaambia wewe ujifunze kutabiri kwa kuangalia hali. Na mimi nilipotazama ule mkutano ule, Wanashinda, na kama hawa wanashinda huku, sisi hatuwezi kushinda pale. Lakini tufanye dua, Maalim anazungumza bwana, na watu wakimpenda, manake unapoona kama vile wanaambiana, akipozi wanatia vibaguizo vya nyimbo.
Utadhani kuna mtu anaambia sasa.
Basi na tulikuwa na watu wetu wanatupa taarifa kila dakika, kila saa inakwenda tunapata. Kabla tujalala ukapata taarifa kuwa Maalim anashinda uchaguzi, na wataalamu wa CCM wamewaambia CCM hamwezi kushinda, hamtoweza kushinda. Mimi ilikuwa azma yangu Maalim nikae naye nimwambie Maalim, ninakuomba hebu tuandike biography yake ishaandikwa iye na Ali Sultani, hebu tuandike maisha yako, lakini sisi tujikite kwenye zile chaguzi sita ambazo wewe umepambana na marais wote ambao walitawala Zanzibar. Hiki ni kitu watu wakijui, hii wanasema tu Maalim kapata ushindi, Maalim, lakini hebu tukae chini, mimi nikusikie wewe kwa kauli yako unanihadithia nini? Lakini ndo Mwenyezi Mungu hakutaka.
Hakutaka. Lakini sasa tukija hapo hapo kwenye chaguzi, Maalim alishindwa zile chaguzi zote.
Sasa hiyo kushindwa, mimi nitaweka inverted commas huku na huku.
Mimi simo, mimi nakwambia tu kwamba kama tulivyotaarifiwa na tukaripoti kwamba Maalim alishindwa katika hizo chaguzi zote, ingawaje kima kilikuwa kidogo, lakini kwenye goli hata kufunga goli moja la penalty kikombe utachukua.
Nimekuelewa. Alishindwa. Hata nikwela mkono ni goli tu, kama refari kasema goli ni goli tu.
Naam, naam. Maradona alichukua kikombe cha dunia.
Kule mkono wa Mungu ule.
Ndio.
Sasa Mungu kanifungia goli hili.
Ndio. Sasa vipi basi watu wakaendelea kuwa na imani na huyu mtu ambaye kwa kizungu anasema kisha shindwa? Maanake azma ni kushika dola. Sasa dola yeye ndio mara tano sita kashindwa.
Sasa nitalisema lile ambalo wewe umenikataza hutaki niliseme. Watu walikuwa wanajua kama wanashinda na ukata tamaa. Walikuwa wanajua hawa tunawaweza, hawa tunawaweza. Ngoja nakupa mfano mmoja. Kuna mechi moja Yanga Afrika wamecheza na Simba zamani, naweza kuwa zaidi ya miaka 30 ama 40. Simba walikuwa na kocha wao Mhangari, Pametokea vurugu katika ile mechi. Ile Mhangari na Simba anataka kutoka nje. Siku zile unajua sheria zilikuwa hazikuwa kama sasa hivi. Sasa hivi huwezi ku walk out. Kocha akamwambia nyinyi mechi mnashinda, hawa hawakuwezeni. Na wakati ule ndio Simba wameleta wachezaji vijana akina William Aijibe, Abbas Bulunga, Abdalla Kibadeni, wanakwenda mbio sana. Ambia hawa wamekwisha, hawa mnawashinda hawa, endeleeni na mchezo. Na baadaye alikuja kuniambia mchezo mmoja, akasema sasa bwana, yule mhanga alikwambia kweli, sisi ile mechi kuna shinda bana, kwa kuna haja kuondoka. Sasa hawa Wazanzibari walikuwa wanajua kama nini nguvu yao ilikuwa pale. Kwa sababu gani nikwambie, Bwana Kasongo, kutoka 64 mpaka 95 wako madarakani. Unakwenda kwenye uchaguzi wa kwanza, siku 4 zinapita hawajaweza kutoa matokeo na taarifa zinakuja, watu wanapata Maalim kamwangusha Komando Samia Aboud. Hawa watu hii haiwapi fikra ya kusema sisi basi tumeshindwa, inawapa mori wa kuendelea na mapambano zaidi. Na mpaka hii 2020 umeona spirit ni ile ile, moyo ni ule ule, mpaka leo imekuja utulivu. Spirit ni ile ile kuwa sisi tutapata tunachokitaka. Tunataka utangamano wa Zanzibari, tunataka nchi itulie, tunataka maendeleo ya nchi yetu. Ndio ushindi wenyewe. Ushindi sio kukaa kwenye kile kitu kwa rais, hapana. Na watu waishi. Mzee Karume alikuwa na maneno yake, raha mustarehe. Nadhani umenielewa Bwana Kasongo. Naam.
Sasa Maalim kwenye chama ambacho kwa huku bara na nini ndio likijenga.